Habari za asubuhi.
Sasa ndani.
Kabla wasaidia bila siku. Na usalimia hata.
Shemeji. Ile hizo ngumu pia ni zio.
Yaani kaka, kama kutuletea vitu kwa ajabu humu ndani. Kaifika ajabu, ameona itoshi, akaamua tuletea na vilemavu humu ndani.
Kweli. Ni maneno gani unayoongea bila kwa siku? Hauna adabu eti. Wajafunzwa. Sasa nimekuja, nitakunyosheni. Shemeji. Hivi unaishi vipi na watoto ndani?
Kawaida tu shemeji yangu, nishazoea.
Ah, hakuna kuzoea. Lazima wafunzwe na wafundishike.
Juma, umefanya nini mpengo? Nani amekuruhusu ingie ndani?
Listen to me, Mariam. Ni jambo moja tunalihitaji kutoka kwako, na endapo kama nikilifanikisha hilo, sidhani kama nitakusumbua, lakini kama nisipolifanikisha, basi nitayaweka mambo yangu ya mimi na wewe, nitamwambia mume wangu.
Okay, nataka jambo tu.
Mariam, mchezo kwa bedi.
What?
Ni maneno gani unayoongea mbele ya shemeji yangu? Hauna adabu eti? Wenzako wanashinda barabarani wakitafuta kazi. Wewe umepata kazi unaichezea. Sasa sikiliza. Kosa si ni kaka kufanya kwa gari la hapa nyumbani. Hapa nyumbani utatoka. Na haya maneno lazima nimfikishie kaka. Kuliati ufupi. Hebu toka.
Shemeji. Ona.
Sawa shemeji.
Wewe kaka Raymond wewe.
Kaka Raymond nini? Mbona unakuja lesilesi? Unatafuta nini huko?
Mbona nisikia harufu ya bangi?
Harufu. Wewe bangi umeiona wapi?
Na kaka mkubwa ndo kukataza.
Nakuuliza bangi umeiona wapi hapa? Wewe sikiliza. Habari za umbea umbea sizitaki. Fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Sijui kama nielewa. Narudia tena. Fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Sasa nimsikie mtu yote anazungumza kuhusu hili swala, najua kabisa umeongea wewe. Nitakufumua.
Kaka,
Sema hivyo hivyo nitakufumua. Yaani nitakubutua kweli kweli.
Aya.
Mke wangu, sasa mimi ngoja niondoke niwahi kazini.
Tuna siku nyingi hatutoki out. Unaonaje weekend hii tukatoka out?
Mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo hilo. Sasa unaonaje? Tutoke out ya kifamilia au tutoke kwanza mimi na wewe tu?
Mimi nilikuwa naona tutoke kwanza ya kwangu mimi na wewe, alafu ya kifamilia tutaenda.
Sawa mke wangu, usijali. Basi jiandae kwa mtoko.
Sawa.
Sawa. Okay. Baadaye.
Mume wangu.
I love you.
Nainua macho yangu juu, naiona taswira ndoto zako.
Mke wangu, unaionaje siku ya leo?
Sema kweli mume wangu, siku ya leo imekuwa siku special sana kwenye maisha yangu. Kuliko siku zingine zote.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa tukitoka hapa tutaenda kupiga picha za kumbukumbu. Sawa?
Mume wangu, tuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kuhusu
Kuhusu Junior?
Wewe umejuaje?
Mke wangu, this is surprise for you.
Nakushtua Maida, leo ndio ile siku ambayo nilikuahidi kuwa nitayaweka hadharani mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea baina yangu mimi na wewe. Mariam, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mariam, wewe ni mwanamke ambaye nilikupenda kuliko wanawake wote hapa duniani, lakini sikutambua thamani yako. Sasa najuta baada ya kugundua kuwa nilikuwa nikichezea kipande cha dhahabu katikati ya bahari yenye mapana na kina kirefu. Mariam, wewe ni mwanamke mrembo sana anayestahili sifa za kuitwa mke wa mtu. So beautiful Mariam. Lengo la mimi kutoka South Africa ilikuwa ni kuja kuivunja ndoa yenu, lakini nimegundua imezungukwa na ukuta mgumu wa mapenzi na kushaini kwa furaha, huku ikipambwa na maua ya upendo. Abeza tumejaza mithili ya Mariam sasa ipo mikononi mwako, na kuomba umpende kama ulivyonithibitishia kuwa unampenda na hauko tayari kumpoteza, iwe jua ama mvua.
Alifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha ya yona ndoto, najiuliza.
Niishi kwa amani na niwatakie maisha mema.
Nainua macho yangu juu, naiona taswira ndoto zako. Alosema mapenzi pesa, ananitesa, au sababu ya umasikini wangu, umasikini wangu. Alosema mapenzi pesa, ananitesa, au sababu ya ndugu zangu, ndugu zangu. Sawa nimeamini, bali kikulacho kinguoni mwako. Sawa nimeamini.
Mume wangu,
Yes.
hivi ulimwezaje Junior mpaka kuondoka mapema hivyo?
Oh. Mke wangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Junior sio sehemu ya maisha yetu tena. Sawa mama? Yeah. Tunachotakiwa kuwaza for now ni kuhusu maisha yetu. Okay?
Yeah.
Kaka, tunahitaji kurudi chuo. Serious?
Yaani yuko tayari.
Basi sawa. Simeshajiandaa kila kitu?
Yes kaka.
Sawa basi, kama kutakuwa kuna mambo mengine ya ziada tutayamalizia mbele kwa mbele huko. Sawa? Basi okay. Tunaweza kwenda.
Mzigo umeenea huko.
Sasa mzigo umetimia au wewe unaanza kuniuliza maswali wakati tulishahesabu? Tulijua tu nitakuwa na wazo la kutoroka kwa sasa. Oh, sorry. The size.
Habari.
Salama.
Kwa majina anaitwa Afande Peter. Kutokea kituo cha Fate.
Kwa majina naitwa Afande Makatua, natokea kituo cha kati.
Kani, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa kwa kosa la kumteka binti Vijat kwa muda wa wiki 2 na kumkatili mfululizo, kitendo kilichopelekea kumbebesha ujauzito na kumkatisha masomo yake. Hivyo sisi kama maafisa wa polisi hatuwezi kulifumbia macho hili, ili kuwaonyesha vijana wenye tabia kama wewe kuwa serikali na macho pia. Raymond pia wewe pia uko chini ya ulinzi kwa kosa la kuuza madawa kulevya na kuua nguvu kazi ya taifa. Hivyo kwa maelezo zaidi tukutane mahakamani. Kamanda, shiko. Shiko. Twende kaka.
Kaka, Afande, nisikilize kidogo. Nisikilize hata kidogo.
Chambi tabia. Pita hapa wewe.
Kaka, kuna nini?
Vipi, unaelewa? Vipi nyie mmekula nini huko mlipotoka?
Hapana kaka, kuna chips na nahisi ndio pale kule.
Sasa nisikieni. Tunaenda hospitali sasa hivi. Maana muda huu ilitakiwa mwepo shuleni. Mmenielewa? Haraka. Kajiandae tutoke. Ehe. Nyie. Nataka kila mmoja anieleze mimba alionayo ni ya nani?
Bless.
Bless?
Wewe ni Bless gani unamzungumzia? Kwani Bless gani?
Wewe ni
Nyie nisikieni, sitaki malumbano. Mnanielewa? Kuanzia muda huu nahitaji kila mmoja afikirie namna ya kulea hizo mimba. Sijui tunaelewana? Sitaki malumbano kabisa. Mmenielewa?